Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Amma ba'd, darsa nambari 74, almar'atu wad-dajaja, mwanamke na kuku. Kana limra'atin dajaja, alikuwa ana mwanamke mmoja kuku, tabidhu kulla yawmin baydha, anataga kila siku yai moja. Wa kanat almar'a, na alikuwa huyo mwanamke, tabhath, anatafuta, an tariqati, njia, tajalu dajaja, itakayomfanya wale kuku, tabidhu fil yawmi, atage katika siku, baydhatain, mayai mawili, badalan min baydhatin wahida, badala ya yai moja. Fadafaaha tamauha, imemsukuma yeye tamaa yake, ila an tut'ima dajaja, kumlisha ule kuku, dhifa ma kanat, zaidi ya vile ambavyo ilivyokuwa, tutimu, akimlisha, min alhab, katika punje zile nafaka. Walamma fa'alat, na pindi alipofanya, inshaqqat, kimepasuka, hausalatu dajaj, kile kifuko cha kuhifadhia chakula cha kuku. Kuku akila kwenye shingo hapa kuna sehemu kuna tuna, kile kifuko cha kuhifadhia chakula kile kinaitwa hausalatu. Famatat, yakafa. Wanadimat almar'atu ala fi'liha wa qalat fi nafsiha qabbaha Allahu at-tama', aifanye mbaya Allah tamaa, fahuwa sababu hirmani, ndio sababu ya kunyimwa kwangu, min dajajati, walaula lama matat dajaja, alau kukosa hiyo kuku asingekufa. Muhadatha, limadha dhaat almar'atu ta'ama ad-dajaja, dhaafat, kwa nini amefanya zaidi mwanamke chakula cha dajaja? Madha hadathat lidajaja ba'da mudha'afati ta'amiha, madha kanat natijatu tamai. Darsa 75, Hamad. Hamad waladun saghir, Hamad ni mtoto mdogo. Atahu waliduhu yawman qirshan, alimpa yeye baba yake siku moja pesa. Faqabada alayha, akiikamata ile pesa, biyadihi al-yumna, kwa mkono wake wa kulia. Wasara fi tariq, akawa akapita katika njia. Faqabala amma, amekutana na ammi yake. Famadda yadahu, amenyoosha mkono wake, al-yusra, wa kushoto, liusallim alayhi, ili amsalimie. Fasalahu ammuhu, amemuulizia ammi yake, amma fi yadihi al-yumna, kilichopo katika mkono wake wa kulia. Faqala lahu fiha qirsh, kuna pesa. Faqala lahu ammuhu da'hu fi jaybika, iweke mfukoni mwako, litabqa yaduka khaliya, ili mkono wako ubaki tupu, tusallimu biha ala nnas, usalimie watu. Wa fil yawmi athani, siku ya pili, atatuhu ummuhu baydatan wa zubdan, amempa yeye baba mama yake yai na mtindi, wa khubzan, na mkate, liyahmilaha ila walidihi, ili ambebee baba yake. Wa fawadaa albaydha, ameweka lile yai, wa zubda, na ule mtindi, fi jaybi, katika mfuko wake. Fatakassara albaydha, likavunjika lile yai, wasahati azubda, na ukachilizika ule mtindi, wasalat, na wasahati zubda, na ukasambaa ule mtindi, wasalat, na ukamiminika, ala malabisihi, juu ya mavazi yake. Walamma wasala ila bihi, pindi alipofika kwa baba yake, washahada zubda tasiru, na miminika, ala thiyabihi, wataallama kathiran, kisi maumivu sana. Waqala lah inna hadhihi al-ashya, vitu hivi, la tudau fil jayb mithla an-nuqud, mfano wa pesa, liannaha tuwasikhu malabisaka wa tutdifu, kwa sababu zinachafua nguo zako na zinaharibu. Fayajibu an tahmilaha fi yadayk, ni wajibu kubeba katika mikono yako. Wa fil yawmi thalith ishtara ammu kharufan saghira, amenunua kondoo mdogo, wa arsalahu ma Hamad liyusilahu ila walidi, ili amfikishe kwa baba yake. Fahamalahu Hamad fi yadayhi, kambeba katika mikono yake. Waatana bihifdhi, amemshughulikia kumuhifadhi, walakinahu ta'ib jiddan, amechoka sana. Wa wasala ila albayt wal araq yasilu min wajhihi, na amefika nyumbani wake na jasho linamchilizika katika uso wake. Fa ashfaqa alayhi abuhu, akamwonea huruma juu yake baba yake. Waqala lah ya bunayya hadha hayawanun la yuhmalu bil yadaini, mnyama huyu wabebwi kwa mikono miwili. Wa kana alaik, na ilikuwa ni juu yako, an tarbitu, kumfunga, hablan, kamba, fi unuqi, watadurrahu yasiru waraaka, na umvute umkokote au anatembea nyuma yako.
Fi yaumi rabi arsala maahu waliduhu batta, bata kabira mkubwa. Fa akhadha Hammad. Wa fi yaumi rabi, na katika siku ya nne, arsala maahu waliduhu, amemtuma pamoja na yeye baba yake, battatan kabira, bata mkubwa. Fa akhadha Hammad, amechukua Hammad hablan, kamba, warabatahu, na ameifunga, fi unuqi albatta, katika shingo ya bata, wajarraha, na amemvuta amemkokota. Wakana kullama marra ala auladina, alikuwa kila anapopita kwa watoto, yadhahakuna alayhi, wanamcheka, wayasihuna, wanapiga kelele, ihmili albatta, mbebe bata, wala tajurra, na wala usimkokote. Falam yusghil likalamihim, hajasikiliza maneno yao, hata wasala ila albayt, mpaka amefika nyumbani. Fatanawalat minhu ummuhu albatta, akamchukua kutoka kwake mama yake yule bata, waramataha, na amemtupa, liannaha matat, kwa sababu amekufa. Waqalat lahu ummuhu ya bunayya kun aqilan, kuwa ni mwenye akili. Falaqilu, mwenye akili, yufarriqu, anatofautisha, baina alashiyai almukhtalifa, kati ya vitu vilivyotofautiana, wa yadau, na anaweka, kula shay'in, kila kitu, fi mawdhihi, katika sehemu yake. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.